Away from that, Ryan Injendi, son of the late Malava MP Malulu Injendi, has hit out at the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi after losing out on the United Democratic Alliance UDA ticket. Take a look.
Tulikuwa na Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, tukataka tuelewane, lakini kwa maono ya rais akasema twende kura ya mchujo. Na hii wakati wote sijaona mkono wa rais mahali popote, sijaona mkono wa Faruk mahali popote, sijaona mkono wa mtoto wa serikali, hata wenye chama wa serikali UDA, sijaona mkono yao mahali popote kujaribu kusaidia mtu fulani. Lakini cha kushangaza, watu wa ofisi ya Prime Cabinet Secretary, nini hii kubwa mlikuwa mnafanya, mlikuja kufanya Malava, kupiga kijana mdogo kama mimi? Mbona mko watu wa Malava wafanye uchaguzi kivyao? Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, mzee alikuwa rafiki yako. Wakati wa earthquake ulitorokwa na kila mtu, wakabaki na mzee peke yake. Nini hiki kubwa ilikufanya wakuja hapa kutatiza siasa hii ya Malava? Kura ambayo rais alikuwa amesema watu wa Malava wachague wenyewe. Nini lilikutuma? Wakina Buchichi, najua. Watu wote sasa niseme yule sema huyu alikuwa anaonekana kila mtu anatembea anamuona. Tumekubali, lakini atasahau. Watu wa Malava wameona na watasahau. Ndampatia nafasi mzee Ndakwa atafute kura Malava hii. Na mimi bado nitasimama na serikali, nitasimama na Mheshimiwa Ruto. Ile ambayo tuambia kule State House bado niko nayo na nitaendelea hivyo. Na nikukumbusha tu watu wa Malava. Watu wa Malava tumezoea serikali. Na nakuomba wewe Mheshimiwa Ndakwa, umepigana venye umeweza ni ukapata tikiti. Sasa ni jukumu ni kwako kuhakikisha kwamba watu wa Malava wabaki ndani ya serikali. Usiwa let down, usiwafanye waende mrengo mwingine au waende pande nyingine ya opposition ili hali wamependa kwa serikali. Mimi ndio nilikuwa kiboko ya hawa watu opposition, lakini wewe na watu wengine mmepanga MCAs wote ya kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi.
Pesa yenye ilitembea tumeshangaa. Tumeshangaa na mtu yetu kiongozi wetu anaitwa Mudavadi. Mtoto mdogo kama huyu unaweza finyia yeye kwa miguu ya mama hii. Kwa marango.
Kwa marango.
Eh? Hiyo ni haki kweli, chukua mtoto mdogo. Hata wewe unaona huruma baba yake alienda na alienda kama ana support wewe. Huo mtoto yako. Nimeshangaa na cabinet secretary.
Akasema atampa tikiti. Siku ya mwisho akamnyima kura, akamnyima tiketi. Mpaka akaenda kwa chama kingine ndogo, lakini Mungu ni Mungu, alipita. Yule ambaye alipeana tikiti alianguka. Tena wachunge sana hii. Wachunge sana hii safari hii. Yenyewe inaweza kujirudisha.